Hii ni Lumen TV. Yafuatayo ni matukio mbalimbali tuliyokuandalia. Msomaji ni Beatrice Chalange. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya sikukuu ya wafanyakazi yatakayofanyika kitaifa mkoani Morogoro. Kwa mujibu wa taarifa kutoka shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA, imesema maadhimisho hayo yatafanyika katika uwanja wa Jamhuri mkoani humo ifikapo Mei Mosi. Kauli mbiu ya mwaka huu itakuwa inasema, mishahara bora na ajira za staha ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi. Sikukuu ya wafanyakazi duniani hutumika kama fursa ya kuwasilisha changamoto za mfanyakazi kwa mwajiri ili kupata uvumbuzi juu ya changamoto hizo. Wakati huo huo, maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar yakisubiriwa hapo April 26 mwaka huu, Rais Samia Suluhu Hassan ameahirisha sherehe za gwaride na badala yake ameelekeza kufanyika kwa shughuli za kimaendeleo katika ngazi za kimkoa. Taarifa ya kufutwa kwa sherehe hizo imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokuwa akizindua ripoti ya pili ya machapisho ya sensa ya mgawanyo wa idadi ya watu kwa maeneo ya kiutawala na umri katika ukumbi wa Dr. Mohamed Shein, mkoa wa Kusini Unguja. Hata hivyo, Majaliwa hakutaja kiasi cha fedha kilichokuwa kimetengwa kwa ajili ya maadhimisho hayo wala mahali kilipoelekezwa. Aidha, amesema badala yake maadhimisho hayo yataanza kufanyika Aprili 17 hadi siku ya kilele Aprili 26 mwaka huu, na katika kipindi hicho taasisi na mikoa iendelee na uzinduzi wa miradi ya maendeleo sambamba na shughuli za kijamii, hasa upandaji wa miti, uchangiaji wa damu hospitalini na vituo vya afya, usafi wa mazingira na mashindano ya michezo na uandishi wa insha kwa shule za msingi na sekondari nchini. Lakini pia katika kipindi hicho ifanyike kampeni ya kupinga vita unyanyasaji na ukatili wa kijinsia na kampeni ya kupambana na wanaotaka kumomonyoa maadili ya taifa. Na sasa tunaelekea kule mkoani Dodoma ambapo Rais Samia Suluhu Hassan amefichua kuwa uwepo wa madini ya kimkakati ya kidunia nchini ikiwemo aina ya kinywe unatamanisha wawekezaji kutoka mataifa makubwa kuja kuwekeza katika sekta hiyo. Hayo ameyabainisha alipokuwa mgeni rasmi kwenye utiaji saini wa mikataba ya makubaliano kati ya serikali ya kampuni tatu za uchimbaji wa madini kutoka Perth nchini Australia na Uingereza, ambapo hafla hiyo imefanyika Ikulu Chamwino jijini Dodoma.
Miradi hii inakwenda kugusa kwa ujumla maisha ya wananchi walioko maeneo hayo. Kwani waombe wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi mlioko huko kusimamia vyema, kuhudumia miradi hii vyema, ili miradi hii iweze kutekelezwa bila kuchelewa na iweze kutekelezwa vyema, taifa letu lifaidike. Kabla sikumaliza, nilipokea hapa ombi kutoka kwa ndugu yetu Andrew wa Ecograph Limited kwamba angependa niwe mgeni rasmi katika shughuli nadhani ya wanawake wachimbaji wa madini watakapofanya tena mwakani. Ombi limekubaliwa. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, nimalizie kwa kusema kwamba ni matarajio yetu wa Tanzania kwa utekelezaji wa miradi hii utafanyika kwa haraka ili miradi hii ianze kuchangia mapato ya taifa.
Mwisho wa matukio tuliyokuandalia. Endelea kufuatilia Lumen TV kwa habari mbalimbali zinazoendelea kukujia.